Ameeleza hayo akiwa ofisini kwake ambapo amesema uteuzi wa baadhi ya wabunge, mawaziri, naibu mawaziri pamoja na katibu mkuu kiongozi aliyofanya rais umelenga kuboresha utendaji kazi wa serikali inayozingatia usawa wa kijinsia.
Ambalo umeniuliza kuhusiana na baraza la mawaziri lililoteuliwa jana ambalo linaapishwa leo. Nipende tu kusema kwamba kwanza kilichofanyika ni sahihi, ni kikatiba. Mheshimiwa Rais wetu mpya Mama Samia Suluhu ana haki ya kutafuta safu ambayo atajisikia vizuri katika utendaji kazi wake. Na mabadiliko yaliyofanyika jana sio makubwa, sio makubwa kwa sababu
Pia amemhakikishia Rais Samia kuwa makamu wa rais aliyemteua ni sahihi kwake kwani anaweza kufanya kazi kwa weledi mkubwa.
napenda kumpongeza sana mama kwa uteuzi wa Mheshimiwa Dr. Philip Mpango kuwa makamu wa rais wa nchi hii. Na nimpongeze also sana Dr. Mpango kwa uteuzi aliopata. Na naomba niseme bila kumumunya maneno kwamba ninaamini kabisa kwamba mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kapata msaidizi ambaye wawili hawa ukweli watafanyia nchi hii mambo makubwa sana. Watafanyia nchi hii mambo makubwa sana kwa sababu kwa bahati nzuri Dr. Philip Mpango ni mtu ambaye namfahamu sana. Fahamu sana tangu nikiwa NBAA, mimi tangu nilipokuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Dr. Philip Mpango ndiye alikuja kuzindua hii taasisi ndio nayo, na nakumbuka kabisa ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2016. Yeye ndio alikuwa mgeni rasmi kuzindua Wajibu Institute of Public Accountability. Na katika uzinduzi wake nakumbuka alizungumza kwa uchungu sana umuhimu ukweli wa kuwa na mifumo ya usimamizi mzuri wa makusanyo na matumizi ya fedha za serikali. Kwa hiyo ndugu Philip Mpango yeye ni muumini wa uwazi na uwajibikaji.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa Mikocheni jijini Dar es Salaam wamempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa uteuzi huo ambapo wamesema umelenga kuchochea kasi ya kuwapelekea wananchi maendeleo.
Mimi naona swali hili ni sawa kwa sababu kwanza watu wao wametumikia kwa muda mrefu.
Ndio.
Na mheshimiwa aliyepita aliwaamini na akaweza kufanya nao kazi vizuri. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo ambalo linaweza kuwepo.
Kwa uchaguzi wake au uteuzi wake wa mawaziri sio mbaya, akafanya vizuri, ila tu tunachokiomba atuangalie sana sisi kina mama, hasa sisi hapa wafanyabiashara ndogo ndogo kama sisi mama ntilie, huwaga tunapataga shida sana, unaona. Lakini tumeona urais wa baba yetu huyu hayati Bwana John Pombe Magufuli kidogo ulikuwa ni mzuri kwa upande wetu, kwa sababu alituangalia sana sisi kina mama. Kwa hiyo na sisi tunaomba tu atuangalie, kwa sababu huwaga tunapataga manyanyaso mengi sana, umeona. Lakini kwa sababu yeye atakuwa kule juu, ina maana tuna imani kubwa yeye atatuangalia sisi kama kina mama.
Sawa jinsi alivyo na yeye ndani katika confidence yake, kwa sababu kama tukisema awapendelee wanaume peke yake, tunasema kwamba upendeleo zaidi, ndio maana hata yeye aliwaegemea zaidi ni wanawake wenzie pia, ila kwamba yote ni aliona hao watendaji bora zaidi pia.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, ni mimi Rubango Ikongo, Mlimani TV, elimu kwanza.